Okay. Sawa. Kwa hiyo inakuwa iko sawa.
Ndio.
Tafsiri yake sasa ni mwanamke huyu anaweza akapata ujauzito na mwanaume fulani.
Yeah.
Ah. I see. Sawa. Ehe. Ukajiingiza kwenye uasherati.
Kajiingiza kwenye uasherati.
Mm.
Mbo sasa ulinipeleka mbali sana mpaka kwenda kufikia kwenye kuiacha shule.
Yeah. Mm. Mm.
Ndio kama nilivyozungumza,
Ndio.
baada ya kuwa nimeendelea sana, ukafika wakati
Naam. Shule.
nikadharau shule.
Mm.
Moja ni kwa sababu walimu nikaona ni feki na hawajui kitu,
Mm. Okay.
kwa sababu kila nilichohitaji kuwafanyia niliwafanyia,
Vilikuwa ndani ya uwezo wako.
vilikuwa ndani ya uwezo wangu.
Mm.
Hivyo basi nikaona hakuna haja tena ya kuendelea na shule.
Mm. Sawa sawa.
Lakini nini kiliendelea kwanza?
Mm.
Kwa sababu kipindi hicho niliendelea, ila kiburi kilikuwa kingi
Ndio. Kikubwa.
kikubwa. Sasa kulikuwa na mwalimu mwingine ambaye sasa naye alikuwa hataki kiburi wala matani.
Okay.
Yeye alikuwa anaitwa Atanas Jenga.
Mm. Ni mgeni pia.
Ni mwenyeji ila alikuwa mbabe.
Mm. Hataki dharau.
Yeah.
Okay.
Na mara nyingi alikuwa anapenda
Mm.
akikasirika anaenda anavaa mavazi ya jeshini.
Alikuwa mwanajeshi?
Asi kipindi hicho ili uwe mwalimu lazima upitie jeshini.
Ah, miaka hiyo.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa ili uwe mwalimu lazima unapohitimu masomo lazima uende jeshi.
Ni kama sasa hivi wale wanaohitimu form 6 kwenda JKT.
Yeah.
Ah, sawa.
Hata kipindi hicho ilikuwa ni jeshi la JKT.
Ah, okay. Mhm. Anaenda avaa mavazi.
Yeah. Sasa ina maana hapo ameshakasirika.
Mm. Mhm.
Yuko tayari kwa lolote.
Mm.
Kama ni kupigana basi mpigane kama anapigana na mwanamume mwenzie. Hata kama we ni mtoto itabidi akunyuke konde za kikweli kweli.
Za kiutu uzima.
Yeah.
Mhm.
Ili mara nyingine usirudie.
Okay.
Okay. Kwa hiyo yule mwalimu
Mm.
aliendelea hivyo huku na mimi namchora.
Mm. Unamcholea ramani pia.
Yeah. Ulifika wakati
Mm.
wakaenda semina. Wakati huo binti yake nachukua.
Binti yake.
Yeah.
Unachukua,
Namchukua kimapenzi.
mna mahusiano.
Yeah.
Okay. Ki kawaida hivi au ki zile?
Kikawaida kabisa.
Ah, sawa.
Kikawaida kabisa.
Uh-huh.
Japo nilianza kinamna ile nyingine.
Ah.
Baadaye sasa nikamzukia nikamwambia sasa wewe unajifanyaga mjanja nini? Leo nilikuwa kwako.
Mm.
Kataa.
Eh.
Haukuota hivi na hivi.
Mm.
Akasema ni kweli. Ni wewe ulikuja? Nikamwambia ndio.
Mm. Hakukuogopa?
Hakuweza kuniogopa.
Au alikubali kwa kuogopa sasa?
Ya, hiyo inaweza kuwa hivyo.
Ah. Ehe.
Basi
Yeah.
mwalimu akaenda semina.
Mm.
Wakati huo alikuwa ni mfugaji wa kuku na alikuwa anafuga kuku za aina moja, nyeupe.
Yeah. Wa kienyeji.
Nyeupe tu, kuku wa kienyeji ila weupe tu.
Wa rangi rangi hataki. Alikuwa na maana au anapenda tu ile rangi?
Hapana, alikuwa ni kuku mweupe. Sijui na yeye nia yake ilikuwa nini. Kumbuka kipindi hicho na mimi bado ni mdogo.
Ah, sawa.
Yeah.
Aha.
Mwalimu alipoenda semina, ile semina ilikuwa ni ya wiki moja.
Mm.
Na ni kama walienda walimu wote, walibaki kama walimu wawili tu.
Shule nzima.
Shule nzima.
Okay. Mm.
Sasa ninapokuwa kwenye masomo siendi nyumbani
Yeah. Mm.
kwa muda wa wiki hiyo nzima, naishia tu kwa mwalimu hapo.
Mm. Ah.
Nalala hapo, naamka naamkia kwenda shule hapo.
Nyumbani hawakuulizi?
Nyumbani hata wakiuliza sinawaambia nilikuwa kwa babu.
Ah, sawa. Na kulikuwa hakuna mawasiliano, si mpaka wapige simu.
Sasa kipindi hicho hata simu hakuna.
Eh, na wakijua tu wanakuwa hawana wasiwasi. Eh.
Hapana, hawana wasiwasi.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
Basi
La nne hilo.
ni darasa la nne hapo.
Aha. La nne, mahusiano lakini vidogo sasa hapo. Au ni ya la nne ya zamani ambayo ni kuna kaukubwa kubwa kidogo.
Ya kakubwa kapo.
Ah, okay.
Ya.
Basi nikamshawishi yule msichana.
Yeah.
Tukaanza kula zile kuku.
Zile white zile kuku nyeupe.
Yeah, tukamwanzia yule jogoo mkubwa. Tukamula.
Ulitumia ushawishi wa dawa au ni kawaida? Mapenzi tu kawaida.
Nilihisi ni mapenzi.
Mm.
Yeah, kwa sababu msichana alikuwa hanikatalii.
Akatai. Okay.
Kila ninalomwambia ni kukubali.
Okay.
Kaambia mwalimu akija kuuliza mwambie kuna wadudu walikuwa wanakuja kuwachukua.
Mm. Na okay. Sawa.
Yeah.
Mhm.
Basi tukamla jogoo siku ya kwanza.
Mm.
Siku ya pili tukamla jogoo mwingine.
Eh.
Siku ya tatu tukamla tena jogoo mdogo mdogo.
Eh.
Siku ya nne tukala sasa jike. Na siku ya tano tukala jike tena.
Ah, okay. Mm.
Yaani ni mwendo wa kuku.
Mlikuwa mpumziki?
Hapana.
Ni raha wiki nzima.
Ya, ni mwendo wa kuku.
Ehe.
Kumbuka kipindi hicho hakuna simu.
Eh.
Na simu labda uende ofisini, kwenye ofisi za kata,
Eh.
ambapo ndo kunakuwa na ile simu ambayo zile za kunyonga zile za mezani.
Za mezani. Mm.
Ya.
Mhm.
Ijumaa hiyo mwalimu mwingine alienda mjini Shinyanga.
Mm. Yeah.
Kaenda kampasha habari yule mwalimu kwamba kuna kijana kwako amemaliza kuku.
Yeah.
Nani huyo?
Mhm.
Huyo ni Shija. Kumbuka jina la nyumbani lilikuwa naitwa Shija.
Shija.
Yeah.
Jina la Kisukuma.
Yes.
Okay.
Yeah.
Lina maana gani?
Shija ni mtu anayefuata mapacha.
Ah, okay.
Yeah.
Yaani ana uwezekano wa kupata mapacha.
Hapana.
Eh.
Yaani ina maana walizaliwa mapacha kwanza, kwanza ndipo akafuata Shija.
Ah, ndo akaja yeye.
Yes.
Ah, sawa. Aha. Akapewa taarifa kuna kijana pale.
Akapewa taarifa.
Mm.
Akasema sawa, nitamvizia.
Mhm. Yeah. Mhm.
Basi Jumamosi ilipofika Jumamosi, mwalimu akaja mdogo mdogo.
Mm. Yeah. Mhm.
Yeah. Wakaja mdogo mdogo, kafika pale kwenye kata Sorwa, katulia.
Mm. Yeah.
Sisi hatujui hili wala lile.
Mpo nyumbani lakini mnakula raha.
Tunaendelea kutesa. Tunakula raha.
Ehe.
Ubwabwa kwa kwenda mbele.
Eh.
Kipindi hicho hata mashine za kukoboa mpunga hazipo.
Mm. Zilikuwa hazipo.
Zilikuwa hazipo.
Kulikuwa ni kutwanga.
Ni kutwanga kwa kinu.
Eh.
Yeah. Kwa msichana alikuwa anatwanga.
Mm.
Alikuwa na mdogo wake pia.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Mhm.
Sio mdogo, yeye ni kwa mlisho tu, hawezi kusema kitu.
Ah, sawa. Mm.
Jumamosi ile ikapita.
Yeah.
Jumapili mwalimu akaja usiku.
Mm. Mhm. Yeah.
Sasa tulikuwa na kawaida ile mapema mapema saa 2 saa 3 tunajifunza vitabu kusoma vile.
Mm. Ah.
Sasa kumbuka nimejimwaga.
Mhm.
Madaftari yangu yako hapo.
Eh, umejiachia.
Nimejiachia.
Una wasi.
Sina wasiwasi.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
Sasa kumbe ameamua kuja usiku saa 6.
Kimya kimya. Mm.
Hodi.
Mhm.
Fungua.
Mm.
Taa ilikuwa inawaka. Sasa wakati tumeshamaliza kusoma.
Mm. Mhm.
Tumeshamaliza kusoma
Eh.
na sasa tumelala.
Yeah. Mmepumzika.
Tumepumzika.
Mm.
Jambo la kwanza nililomwambia msichana ni kumwambia zima taa.
Chemli kibatari au umeme?
Kipindi kile kulikuwa na kibata. Hakuna umeme kipindi hicho.
Mm, okay.
Ni kijijini, hakuna umeme.
Ah, kibatari.
Ni kulikuwa na chemli.
Ah, chemli.
Yeah.
Okay. Aha.
Nikamwambia zima taa.
Mm.
Akazima taa.
Anakusikiliza.
Hapo sasa sinaongea taratibu.
Eh.
Ila anasikia kule nje.
Okay.
Taa ikazima.
Mm.
Akagomba kweli mwalimu.
Mm.
Kwa nini mnazima taa?
Mhm.
Huyo uliye naye ni nani?
Yeah.
Hakuna mtu yoyote, ni mimi tu na mdogo wangu.
Mm. Mhm.
Mwalimu ikabidi sasa aukanyage mlango. Sasa hapo nimeshanyanyuka, nimeenda mlangoni.
Yeah. Wewe huyo.
Yeah.
Mhm.
Nikakaa mahali ambapo mlango anapofungua unajikunja hivi.
Mm. Wewe unakuwa nyuma ya hivi.
Sasa ninakuwa nyuma ya mlango hapo.
Eh, yeah, yeah.
Yeah.
Mhm.
Akaingia, akarudisha mlango, Kwa sababu ulikuwa na komeo ambayo sasa lilikanyaga tu likafyatuka.
Mm. Alikaribika.
Sasa na tulikuwa tumefunga komeo moja ila huwa pana makomeo matatu.
Ah, okay.
Kwa hiyo akafunga yale matatu mawili mengine ya juu na ya chini.
Yeah.
Akaweka kufuli na ameshaandaa kufuli kabisa.
Amekuja nalo.
Amekuja nalo. Akaweka kufuli juu, akaweka kufuli chini.
Yeah.
Alafu alikuwa na tochi kali kweli kweli.
Mwanga.
Mwanga mkali. Alipomulika mezani, akakutana na madaftari ya kwangu.
Okay.
Yameandikwa Cosmas Mathias Kanyerere. Sasa baada ya kuangalia ameona hivyo. Baada ya kuona hivyo, akaamua kuja force.
Ashakuona hapo kwenye nyumba ya mlango.
Ameshaniona mahali nilipo. Sasa ameamua kuja force.
Okay.
Nikajificha.
Ukajificha?
Yeah.
Sasa ukajificha wapi? Naye amekuja hapo.
Si nikapotea.
Ah, vifaa uliko navyo?
Yeah.
Ah.
Mwalimu akaamua kumchapa yule msichana. Mtu wako ameenda wapi? Umemficha wapi?
Na mlango amefunga yeye.
Mlango amefunga. Kulikuwa na mlango wa nyuma pia nao ameupiga kwa nani kufuli. Wenyewe ulikuwa na komeo moja tu zito.
Okay.
Yeah. Na penyewe amepiga kufuli.
Okay.
Hakuna jinsi ya kutoka. Alizunguka mwalimu kuangalia mpaka uvunguni. Kwamba kuna nini kinachoendelea.
Yeah.
Yuko wapi huyu mtu? Aliingia mpaka uvunguni, hakuona kitu. Kulikuwa na vitabu akavisambaza.
Yeah.
Hakuna kitu, ni panya tu ndio alikuwa anakimbia.
Hakuna mtu.
Hakuna mtu. Kile kitanda akakinyanyua, kakipindua.
Yeah.
Hakuna kitu.
Okay.
Katoka kwa hasira kwamba labda nimekimbilia chumbani kwake.
Yeah.
Kaenda huko. Kaenda fungua mlango wake, kaingia, kafungua makabati, hamna kitu. Angalia kwenye kitanda, hamna kitu.
Yeah.
Kwenye makabati ya vitabu hakuna kitu.
Yeah. Binti anajua uko wapi muda huo? Au naye hajui?
Hajui sasa.
Ila uko pale pale.
Niko pale pale. Na nimo mule mule ndani. Yeah. Okay, baada ya hapo mwalimu sasa amechoka.
Yeah.
Akaamua kumchapa yule msichana.
Ah.
Alichapa mpaka yule msichana akapasuka mkono.
Okay.
Msichana anasema utaniua tu. Sina mtu.
Okay.
Sema kweli. Nimesikia kabisa mtu anaongea humu. Mimi nakwambia sina mtu.
Yeah.
Yeah. Ameangalia, amekosa.
Yeah.
Sasa ili apumue, nyuma ya ile nyumba kulikuwa na fence ya mabua kama hii. Ila sasa ilikuwa haina mlango wa kutokea kwingine huko. Mpaka urudi kwenye nyumba.
Ah, okay.
Ndipo toke kule. Yeah. Sasa katoka kama kwenda kujisaidia. Sasa ila anatoka nje pale.
Yeah.
Huko sasa kwenye fence hiyo. Na akaniona mbele. Ila akaona kitu cha ajabu chenye urefu wa futi 3 kwenda juu. Mapana ni futi 3. Ila Yeah, ila ni mtu.
yaani upana huu na huu ni sawa.
Kichwa kidogo. Makalio kama beseni Yeah.
makubwa. Ilikuwa ni picha ya umbile ya nini?
Binadamu.
Ulikuwa ni wewe?
Yeah.
Uliamua kujionesha katika picha ile.
Lakini katika muujiza huo. Mwalimu ilibidi achomoke mbio.
Akakimbia
kurudi ndani. Akasahau hata kule kufunga mlango sasa. Akaingia akaenda kalala kwake.
Yeah.
Na mimi nikarudi kwa msichana.
Ah, so ukurudi kwenu?
Nikarudi kwa msichana. Si niko kwa mwalimu hapo.
Okay.
Yeah. Si ilikuwa usiku?
Yeah, usiku.
Nikaendelea kulala.
Msichana alikuelewaje? Au ulikuwa unamfunika funika naye kumtoa mawasiwasi fulani?
Nilikuwa namtoa mawasiwasi, lakini pia nilikuwa namuelekeza kabisa kwamba mimi ni mtu wa namna hii.
Ah, kuna wakati alijua.
Yeah.
Okay.
Basi msichana kalala mpaka kulipokucha.
Yeah.
Kachukua madaftari yangu. Kayahifadhi vizuri. Mwalimu sasa hataki hata kutoka kule kwanza, anafikiria ni nini Alichokiona.
alichokiona.
Nikatoka mapema.
Kwenda shuleni na miganga yangu.
Umetokea hapo.
Nikatokea hapo.
Mhm. Aha.
Na toka siku hiyo ndipo nilipoenda kuacha shule.
Ila shule ulifika.
Shule nilifika.
Ila ndio ilikuwa siku yako ya mwisho.
Nikaendelea kusoma siku hiyo, lakini kwa kiburi. Na ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho.
Ah.
Yeah. Sikung'aa tena shuleni.
Okay.
Kama kuacha shule. Ndipo babu sasa akaniambia kwamba nahitajika kwenda sasa kusomea.
Ah, okay.
Si katika hali ya shule za kawaida, ni masomo yale ya kishirikina.
Ya kishirikina.
Yeah.
Okay.
Ndipo akanipeleka Sumbawanga. Akanipeleka Kigoma.
Yeah.
Na Kigoma ndiko nilikoenda kutokea, nikaenda mpaka ziwa la Lake Tanganyika.
Ndani Okay.
Ndani ya maji. Yeah. Kigoma nilikaa miaka 3.
Miaka 3. Okay.
Nikijifunza, niko shuleni.
Ni vyuo kabisa au ni nini?
Ndio. Yepo ni kwa mtu.
Ni kwa mtu.
Eh.
Ah.
Ila mnakuwepo watu wengi ambao saa zingine kuna mazingira hamuonekani. Mnakuwa mko sasa kwenye chemba ambayo mnajifunza.
Ah.
Na kuna kipindi mnaondoka mnaenda makaburini. Kaa huko. Mfano nilipelekwa makaburini. Kakaa kule kama siku 7. Sasa hapo ninapewa mitihani. Nimeshaelekezwa, nimeshaelekezwa madawa, nimeshaelekezwa, nimeshaelekezwa.
Yeah.
Sasa unafika wakati wa kupewa mtihani wa kwanza.
Majaribio.
Majaribio. Kapelekwa makaburini. Ni mlimani mbali kiasi kwamba kutoka kwenye jamii ya watu ni kama maili 1.
Mbali sana.
Yeah.
Mbali sana.
Kulikuwa na makaburi ya babu zake yule mzee.
Okay.
Huko ndiko nikapelekwa. Kawekwa hapo, lakini ni kwenye kichaka ambapo pameshafagiliwa, ni peupe, utafikiri ni kwenye nyumba ya mtu.
Safi.
Pasafi, ila ni kichaka ambacho kimefunika majani juu mpaka chini kukalaki tu mlango kama vile unaingia kwenye nyumba.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ni kakichaka hako.
Kakichaka kuna mamiti yaya ya kuranda haya ambayo yameranda randa.
Yeah. Ah.
Yeah. Sasa hapo ndipo nilipopelekwa. Nikaambiwa moja, hupaswi kuogopa. Utakaa hapa kwa muda wa siku 7.
Wiki hiyo.
Wiki hiyo. Chakula utapata hapa hapa. Usikiogope.
Okay.
Kula. Namba 2, watakuja wageni wawili tofauti tofauti. Kila siku watakuwa wanakuja.
Aha.
Mmoja atakuwa anakuja asubuhi. Mmoja atakuwa anakuja jioni. Anapofika ana kitambaa. Anapokuwa na kitambaa anahitaji akufute uso.
Akufute uso.
Atakuwa anataka akufute uso.
Okay.
Yeah. Usiogope. Yeah. Mwacha akufute uso, amalize aende zake.
Yeah. Okay.
Sasa mara ya kwanza wakati napelekwa ilikuwa ni jioni. Yeah. Saa 12 mtaalamu akaondoka.
Yeah.
Nikabaki mimi Mwenyewe.
mwenyewe. Okay.
Kumbuka ni polini. Na hapo niko peke yangu.
Okay.
Ile saa 1 kasoro. Yaani saa 12 na sehemu kuelekea saa 1 hapo.
Yeah.
Nikasikia kishindo cha kitu kinakuja, kinaunguruma. Baadaye nikaangalia kuchungulia. Kulikuwa na manyasi marefu ambayo mtu tu akiwa pale kama kwenye zile simenti ile Yeah.
Yeah. Ile pale.
Huwezi kumuona.
Nyasi zilivyo ndefu.
Nyasi zilivyo ndefu. Labda mtu awe ana nani?
Anafanya fanya hivi.
Anapekua manyasi.
Yeah.
Ndipo ujue kuna mtu ama kuna kitu.
Yeah.
Yeah. Nikaona kuna kitu kinakuja.
Yeah.
Nini hiki? Kabidi nikodoe macho. Kumbuka nimeambiwa mgeni ataanza kuja leo.
Aha.
Labda ndio mgeni leo ambiwa. Baadaye nikasikia mungurumo wa simba.
Simba.
Yeah.
Okay.
Anaunguruma kweli kweli. Baadaye nikamuona amesogea karibu.
Anakuja.
Ameachama, ametoa ulimi nje.
Mm.
Anakuja.
Mhm.
Wakati akija, mimi nimekodoa macho naangalia mbele.
Mm. Unamwangalia anapokuja.
Anapokuja.
Aha.
Haogopi.
Mm.
Anaendelea kuja. Unaona?
Mhm.
Na kwa sababu anaendelea kuja, na mimi ikabidi sasa nikae standby.
Mm. Ujiandae.
Nijiandae.
Ulikuwa unajiandaa na nini hapo?
Okay. Kwa sababu nilikuwa nimejiandaa kutokushinda.
Okay.
Na mambo yangu ilikuwa nikiamua nimeamua.
Aha.
Sitaki kushindwa. Sitaki kufeli wala kuishia njiani.
Hakuna kurudi nyuma.
Hapana.
Mhm.
Basi ilibidi nikabili.
Mm.
Yule simba akasogea mpaka mahali nilipo. Kumbuka ulimi ametoa nje, meno yako nje.
Yeah. Ni wa kiume wa kike?
Ni wa kiume.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Akanyanyua miguu yake ya mbele kana kwamba anakuja kunitafuna. Ile miguu akaniwekea kwenye mabega. Unajua, ya huku na huku.
Hapa. Mhm.
Kumbuka ni mdogo.
Okay.
Nilianguka chini
Kwa uzito.
kwa uzito.
Mhm.
Kiuhalisia nilizirai kwa muda kitambo.
Eh.
Anyway, kama dakika 30 hivi.
Ulipoteza kumbukumbu kabisa.
Nimepoteza kumbukumbu.
Mhm.
Ile nakuja kupata picha kwamba sasa bado niko na simba.
Mm.
Ananilamba usoni na kichwani.
Ulimi wake ule.
Ulimi wake ule. Lamba kabisa kwenye macho, kwenye uso.
Mm.
Hapo nimeshasema basi liwa na liwe, kama ni kuliwa basi acha niliwe.
Eh.
Ila sitaki kushindwa.
Eh. Mpaka hapo ulishajua ni vile vitu. Ni wale wageni.
Hapo ninahisi, yani nina 90% kwamba yawezekana ni yule mgeni.
Ah, okay. Kwa sababu halisi angekuwa asha kuvunja vunja hapo.
Yeah.
Okay. Ehe.
Basi aliendelea kunilambaramba hivyo, baadaye akacheka. Akaenda.
Mm.
Yeah.
Aha.
Alipoenda ndipo nikanyanyuka sasa na mimi, kumbuka ule uoga kama nimenyeshewa mvua.
Yeah.
Nikanyanyuka kurudi
Mm.
humo kwenye kichaka.
Yeah.
Nikatulia kidogo.
Mm.
Baadaye nikasikia sauti ya mwanamke nyororo safi,
Mm.
sauti inayovutia.
Hapo umepita muda gani?
Hapo ni kwenye saa 2 na sasa kuelekea saa 3 usiku.
Okay.
Ni giza totoro.
Aha.
Kidogo yule mwanamke akanisalimia, simuoni.
Nasikia sauti.
Nimepiga magoti na kusalimia,
Mhm. Mhm.
nikakubali.
Mm.
Karibu chakula, kuangalia kuna meza kabisa.
Meza. Ghafla tu.
Ghafla tu kuna meza, kuna kiti,
Mm. Mhm.
kuna wali,
Mm.
kuna nyama ya kuku, kuna nyama ya mbuzi, kuna mchicha kidogo,
Mm. Mm.
kuna matunda, kuna machungwa, kuna ndizi pembeni.
Vyakula vizuri, imekamilika.
Ya.
Mm.
Lakini pia kuna limao, kuna pilipili.
Aha.
Kuna kijiko,
Mm.
kuna maji ya kunawa, ya kunywa pia.
Yeah. Okay.
Ya.
Aha.
Nikala.
Hapo ni sauti tu umeisikia ya kwake.
Hapo ni sauti tu, yeye simuoni physically, simuoni kabisa.
Ye. Aha.
Na aliendelea kuja mpaka muda wa hizo siku 7 bila kumuona.
Mm.
Ila chakula naleta chakula cha tofauti tofauti.
Ehe, baada ya kula, kuanza kula.
Baada ya kuanza kula, baadaye nikaona tena soda.
Mm. Okay. Mhm.
Kala nikamaliza, nikanywa soda.
Mm.
Kulikuwa na bia pembeni. Wakati huo bia nilikuwa situmii.
Bia ilikuwepo pia.
Ilikuwepo lakini nilikuwa situmii.
Okay. Mhm.
Kamaliza.
Mm.
Nikatoka kwenye kile kiti.
Yeah.
Nikasema asante.
Ukashukuru. Mhm.
Nikaenda kusimama kwenye mti ambao una matawi mawili.
Yeah.
Kakaa hapo.
Mm.
Baadaye ghafla nikaikosa meza, nikakosa kile kiti.
Vikaondoka.
Nikaondoka.
Aha.
Giza likaendelea kuwa nene.
Mm.
Baada ya giza kuendelea kuwa nene
Mm.
kiasi kwamba mule tu mpaka mwanga unapotokea kama vile, kwa sababu kulikuwa na dalili kama za mvua.
Mm.
Ile mvua inaponyenyeta kidogo, unahisi kama mwanga vile unaingia mpaka mule.
Yeah. Ah, okay.
Ndipo uone. Vinginevyo huoni kitu. Sasa usiku ulipoenda kama saa 6 hivi, nikasikia kitu kimepita kenye kishindo kikubwa kiasi kwamba kikikudondokea huwezi kubaki
Giza. Mm. Mm. Mshindo mkubwa sana.
kabisa.
Mm.
Kile nilikaza moyo, japo nilikimbia kutoka hapo nilipokuwa nikasonga mbele kuelekea mbele zaidi, ndani huko zaidi.
Mhm. Ah, okay.
Yeah. Sasa ile naenda ndani zaidi, ninakutana na mwanga mkubwa.
Mm. Mm. Mhm.
Mwanga mkubwa, nikaambiwa kaa.
Ulikuwa tu ni mwanga au ni mwanga ambao una picha ya kitu fulani?
Ni mwanga tu ambao hauoni umetokea kwenye kitu gani, ghafla tu.
Ghafla tu. Mm.
Sasa nakaambia sima kaa.
Mm.
Sasa naambiwa kaa.
Mm.
Kumbuka wakati huo nimesimama.
Yeah.
Lakini naambiwa kaa, kuangalia mbele.
Mm.
Bonge la nyoka
Mkubwa.
mkubwa kweli kweli.
Mm.
Akiachama kichwa changu kinaingia tu vizuri na mabega.
Mm. Mhm.
Alinizungusha
Mm.
nikaanguka.
Alikuzungusha kivipi? Yaani aje?
Ina maana alianza kunizunguka mwili wote.
Ah, yeye anajiviringisha.
Anajiviringisha, anajiviringisha, anajiviringisha.
Mm. Mm.
Ila hakunizuru.
Mhm.
Nikaanguka, nikawa nimelala hapo na nimezirai.
Mm.
Ile ninaenda kuamuka, niko juu nimelala, ila zipo nyoka 10
Mm. Mm. Nyoka wengine 10
za design ile ile.
wanafanana.
Wako 10 wote kwa ujumla.
Okay.
Yeah. Wanafanana na ukubwa ni ule ule. Sasa nimelala juu yao.
Ah.
Yeah.
Ndio maana ukishika hivi nyoka, nyoka.
Ndio. Mwanga uko vile vile, unaona kabisa. Na vichwa vyao vizuri, unaviona tu vizuri.
Eh.
Yeah. Macho yao makubwa.
Wana ishara ya utulivu au ukali ukali fulani.
Wana ishara ya ukali na utulivu ndani yake pia.
Vyote wanavyo.
Vyote wanavyo.
Aha.
Lakini wana uwezo wa kubadilika badilika sura.
Mm.
Chatu yani.
Chatu. Okay.
Walikuwa wakubwa.
Mhm.
Basi kuangalia kumesha kucha, kwa mbali nasikia kuku wanawika wika kama ina maana mishale ya saa 11 hivi.
Mm. Yeah. Yeah.
Nikanyanyuka kutoka pale.
Mm. Mm.
Nikatembea kusogea kwenye ule mti ambao nilikuwa napendelea kukaa wenye matawi mawili.
Yeah.
Lakini nikatulia hapo.
Mhm.
Sasa likawa zoezi kila siku pa kulala ni hapo.
Mm. Kuna mti
Kwenye hapana, kwenye wale nyoka.
juu ya wale nyoka.
Juu ya wale nyoka.
Mhm.
Kila siku lazima ulale kwenye wale nyoka 10.
Wanakuita au unajipeleka wewe?
Unajipeleka kwa sababu tayari nimeshapewa maagizo, maelekezo kwamba utalala kitanda kitakuja, wala usiwe mbishi.
Ah. Eh. Mm.
Na hicho ndicho kilikuja na ndio kitanda.
Nyoka juu unalala.
Nyoka juu unalala.
Usingizi ulikuwa unakuja kweli?
Usingizi, kwa sababu lengo kuu nilikuwa nimeamua kutokushindwa.
Mm.
Saa zingine usingizi unakuja.
Yeah.
Saa zingine unapaa, lakini saa zingine unakuja.
Mm. Muda mwingine unakuja. Ukilala kulikuwa hamna ambacho kinatokea, masauti zao labda wakilia hivi.
Hapana.
Mm. Ni utulivu tu.
Ni utulivu.
Mhm.
Kwa hiyo kila siku jioni simba alikuwa anakuja.
Mm.
Na kwa mfano ule ule anafanya kunilamba uso.
Vile vile. Mm.
Mwishowe nikamzoea.
Ah.
Asubuhi anakuja chui.
Mm. Chui.
Yeah.
Anakujaje chui?
Chui naye anakuja kama alivyokuja simba.
Mm.
Nasikia analia, baadaye anasogea naye.
Mm. Mm.
Sasa anaposogea inabidi na wewe utoke mle kwenye kile kichaka. Unatokea mlangoni pale.
Okay.
Ndipo nakutana naye.
Ah.
Naye vile vile anaweka miguu yake kwenye mabega.
Mm.
Napo ni sharti nianguke.
Unajiangusha au uzito wake tu unakuangusha?
Sio hamna ule uzito wake ule.
Uzito wake. Okay.
Naanguka.
Mhm.
Anaendelea kunilamba vile vile.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa zoezi endelevu, kila asubuhi ni chui, jioni simba,
Mm. Mhm. Usiku kitanda nyoka.
kitanda nyoka. Lakini pia chakula asubuhi na jioni nilikuwa naletewa.
Chai asubuhi, natoa chai ya maziwa, chai ya rangi, utachagua mwenyewe ni ipi unataka.
Ukila vyote ni wewe.
Ni wewe mwenyewe.
Na vinakuwa vizuri, vina taste nzuri.
Ni vizuri, Vina ladha. Ni ladha ya kimjini. Yeah. Mandazi, chapati, keki, half keki. Vinakuwepo.
Ikija sauti na kukaribisha.
Ila sauti tu ndipo nasikia. Sioni mtu.
Habari, na imani uko salama, uko mzima. Nimekuja hapa kukushukuru kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia kazi zangu, ukifuatilia mkasa huu, shuhuda hii, simulizi hii, pamoja na shuhuda zingine zilizopita pia, na shuhuda zingine ambazo zinakuja ambazo ni kali zaidi, na muda si mrefu zitakuja vitu vingine vikali zaidi kama ambavyo umejua. Nikisema vitu vikali, namaanisha ni zile shuhuda nzito, mikasa mizito ambayo mtu ame experience ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo zinakuja hizo pia, lakini leo nimekuja kukukumbusha, kukuweka sawa, kukupa habari juu ya application ya Davista Mata. Iko tayari, iko Play Store kwa wale watumiaji wa Android, lakini kwa wale watumiaji wa iPhone, wao wataweza kuingia kupitia website, na website ni www.davistamata.com. So ukifika wakati nitawatangazia tu, lakini siku si nyingi, masaa machache kutoka sasa hivi. Kwa nimekuja hapa kukwambia, kukukumbusha, download ile application ya Davista Mata ambayo iko Play Store. Kwa wewe mtumiaji wa simu za Android tayari iko, kwa hiyo download hii application kwa sababu hata huu mkasa ambao unaendelea sasa hivi wa Lighton Mtafya na yenyewe utahamia kule. Kwa hiyo utakuwepo kule muda si mrefu, masaa tu machache kutoka sasa, muda si mrefu. Kwa download uwe nayo tayari, na ni vizuri pia ukaanza kufanya malipo, kwa maana ukiingia kule, sababu kuna namna ya unalipia na gharama ni nafuu kama ambavyo nilisema, ni unalipa kwa miezi 6, unalipa 10,000. 10,000 ni kwa miezi 6. Yaani ukishalipa 10,000 yako hautachajiwa tena kiasi kingine. Utaweza kuangalia stori zote zitakazokuwepo katika hiyo application, zote ambazo zitakuwa zingine, maki zingine zitakuwa zinaanzia huko. Kwa ni 10,000, gharama ni nafuu kwa miezi 6, na imani iko ndani ya uwezo wako. Lakini unaweza kulipia kwa mwaka. Kwa mwaka ni 20,000. Lakini kuna wale wengine hapo ambao watajisikia kulipia zaidi, pengine wanaguswa na kitu ambacho nakifanya, kazi ni kubwa, labda imewasaidia kwa namna moja au nyingine, wanaona hata 10,000 20 kwao ni ndogo. Kwa hiyo ziko option tatu. Option ya kwanza ni kulipa 10,000 miezi 6, option ya pili ni 20,000 malipo ya mwaka, afu ukishuka chini option ya tatu ni unatoa kile ambacho unajisikia wewe. Ukiamua utoe dola 100,000, 50,000, 100,000, ngapi, ni wewe utakavyoweza. Lakini nimekuja tu hapa nikwambie kwamba download hiyo application katika Play Store iwe tayari, kwa sababu hata hii story ya Mtafya na yenyewe pia itahamia huko muda sio mrefu. Kwa hiyo download uwe nayo tayari ili uweze kufurahia pia na tuweze kujifunza, tuendelee kupata elimu ambayo tumekuwa tukiipata kwa muda mrefu na tutaendelea kuipata kupitia hapa. Nikushukuru sana, asante sana na Mungu akubariki sana.